Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, uniruhusu niseme jambo moja dogo ambalo siku zote nimekuwa nikitafakari wahenga wakisema kuwa uyaone, lakini hatimaye nimeyaona jana goli kuwa kona kwa watani zangu wa Yanga. Kwa kweli nimestaajabu sana. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu dogo la nyongeza lipate majibu yake. Kwa kuwa serikali imedhamiria kuhakikisha barabara zote ambazo ziko kwenye ahadi zinajengwa na kukamilika kwa kiwango cha lami, ikiwemo barabara ya kutoka Buhongwa, Lwanima, Kishiri mpaka Igoma, ni lini serikali itakuwa tayari kuhakikisha barabara hii inakamilika kwa kiwango cha lami kama ambavyo iliahidi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mabula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ambayo Mheshimiwa mbunge anaitaja ni barabara ambayo iko chini ya TARURA. Na Mheshimiwa Spika, kipekee Mheshimiwa mbunge amekuwa akiipigania barabara hii kwa muda mrefu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge usanifu wa barabara hii ushakamilika, na kitakachofuata katika bajeti ya 2021 tutaanza kuijenga hatua kwa hatua ili barabara yote iweze kukamilika.
Mheshimiwa Cecilia Pareso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mji mdogo huu wa Mtwaumbu ni sawasawa na mji mdogo wa Karatu, kwa maana ni miji ambayo watalii wanapita kuingia katika hifadhi ya Manyara na hifadhi ya Ngorongoro. Je, serikali sasa haioni kuna umuhimu wa kuwa na mpango mkakati wa kuendeleza miji hii kwa sababu ni kitovu cha kuingia katika hifadhi zetu za taifa?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pareso kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo mbunge ameongelea mji mdogo wa Mtwaumbu na mji huu wa Karatu, ni kweli ni miji ambayo ni ya pekee kwa sababu ni lango katika watalii wanapoenda kutembelea mbuga zetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo serikali imekuwa na mpango kupitia TSSP, tumekuwa tukiendeleza miji kwa kujenga barabara za kiwango ambacho ni kiwango kizuri. Naomba Mheshimiwa mbunge aendelee kuridhika na serikali yetu, hatua kwa hatua tunamaliza hiyo miji ambayo tulianza nayo, na hakika katika mji ambaye ameutaja kwa sababu ni jicho la kipekee kwa watalii, nao hakika hatutauacha.
Mheshimiwa Hussein Amar, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kumuuliza Naibu Waziri kwa nini Nyang'hwale haitengewi pesa za maendeleo ya barabara wakati kuna barabara ambazo zimeharibika vibaya yakiwemo madaraja kutoka Nyang'hwale pale makao makuu kwenda Lushimba? Ni kwa nini serikali haitutengei fedha za maendeleo ya barabara?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Amal kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hii ya CCM ambayo na yeye Mheshimiwa mbunge anatokana na CCM anajua kabisa kumekuwa hakuna upendeleo katika kupeleka maendeleo katika nchi yote kwa ujumla, na yeye ni sehemu ya madiwani. Ni vizuri basi wakahakikisha kwanza wanaanza kutenga wao, na sisi serikali kuu tukapata taarifa, na kimsingi hakuna hata eneo moja ambalo hatutengi fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara.
Mheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Kambalo Willy Qulwi, mbunge wa Karatu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kambala Wile Kole, mbunge wa Karatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 7 cha sheria ya mabaraza ya ardhi ya kata kinazipa halmashauri wajibu wa kutengeneza utaratibu wa namna ya kuwezesha mabaraza ya ardhi na kata kiutendaji na kuweka mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Mikoa na wilaya imeelekezwa kuzisimamia halmashauri kuhakikisha mabaraza hayo yanawezeshwa ili yaweze kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Kila halmashauri inatakiwa kutenga bajeti kila mwaka kwa ajili ya kuhudumia mabaraza ya ardhi ya kata. Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji ili kuhakikisha changamoto hiyo inapatiwa ufumbuzi. Asante.
Mheshimiwa Kulwi Kambalo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na maelekezo yaliyotolewa kwa halmashauri kutenga fedha kwa ajili ya kuyawezesha mabaraza haya, lakini ni ukweli usiopingika kwamba halmashauri nyingi bado hazijaona umuhimu wa kutenga fedha ili mabaraza haya yafanye kazi zao kwa weledi. Sasa swali langu la kwanza, kwa kuwa swala la kutenga, swala la kutenda, la kutoa maamuzi kwenye masuala ya ardhi ni swala muhimu sana, kwa nini serikali isichukue sasa jukumu hili kama ambavyo imechukua jukumu la kuyawezesha yale mabaraza ya ardhi ya wilaya ili haki iweze kutendeka vizuri? Swali la pili, wajumbe wa mabaraza haya wanapoteuliwa wanapewa semina ya masaa kadhaa, baadaye wanaapishwa. Lakini semina ya masaa kadhaa mimi kwa mtizamo wangu haitoshi kwa watu wanaofanya kazi muhimu ya kutoa maamuzi kama haya. Kwa nini serikali isije na mpango mahususi wa mafunzo kwa wajumbe hawa ili waweze kufanya kazi yao kwa weledi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Kambala mbunge wa Karatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba mabaraza haya yanasimamiwa na halmashauri, na Mheshimiwa mbunge anasema serikali ichukue jukumu hili la kusimamia mabaraza ya kata. Katika mgawanyo wa kazi kwa maana ya D by D ugatuzi wa madaraka, tumegawana kwamba halmashauri itasimamia mabaraza ya kata ya ardhi, alafu na serikali kuu itaanzia ngazi ya wilaya kwenda kule juu, na Mheshimiwa mbunge ni diwani katika halmashauri yake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba mabaraza haya hata baada ya kuwa yameteuliwa, usimamizi wake na uangalizi unasimamiwa na halmashauri chini ya ulezi wa mwanasheria wa halmashauri zetu. Kwa kama kuna upungufu katika eneo hili, ni muhimu kama Mheshimiwa mbunge anasema tuchukue hatua na kuelekeza. Na naomba nitoe maelekezo hapa kwa wakurugenzi wote na waheshimiwa wabunge, mtusaidie kwenye bajeti ambayo inatengwa pale, mpaka maelekezo vikao vingapi wakae katika maeneo yao ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Kwenye bajeti ambayo inaendelea sasa tupitie, je, kipengele hiki kimewekewa katika bajeti yetu? Kama kuna tatizo bajeti ikifika hapa tuwasiliane ili tuweze kufanya marekebisho hayo. Wakurugenzi wana wajibu huo, kusimamia, kutenga fedha, kuwezesha. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa mbunge anataka kujua kwamba mafunzo yanatolewa kwa muda mfupi sana. Lakini swala la mafunzo ni jambo endelevu. Kama kuna mapungufu katika eneo lile, mwanasheria na viongozi wa halmashauri, na kama wanashindwa wataomba usaidizi katika ngazi ya taifa, wanaweza kufanya mafunzo kadri inavyohitajika kutoka muda hadi muda mwingine. Hayo ndio maelekezo ya serikali, naomba wazingatie. Kama kuna mapungufu tuwasiliane tuweze kuchukua hatua kwa maana ya case by case. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Tunza Malapo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa bahati nzuri nimewahi kwenda mara kadhaa kwenye mabaraza ya kata. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri amesema mwanasheria wa halmashauri anasimamia mabaraza hayo, lakini kiukweli kabisa hakuna usimamizi wa kisheria unaopatikana pale. Sasa swali langu, je, serikali iko tayari kuweka utaratibu mahususi ili kusudi mwanasheria apatikane wa kueleza na kuhakikisha wananchi wanatendewa haki? Kwa sababu unakuta baraza la kata linahukumu kesi ya milioni 10 wakati wao mwisho wao ni milioni 3, ni kwa sababu ya kukosa mwanasheria. Nataka kujua serikali imejipangaje kuhusu hilo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Tunza Malapo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, si kweli kwamba wanasheria hawasimamii haya mabaraza ya kata. Kama nilivyosema kwenye majibu yangu yametangulia hapa, kama kuna malalamiko kwenye eneo specific, Mheshimiwa mbunge ni vizuri akataja ili tuweze kuchukua hatua. Mimi na mfano, mimi wale Kivule tulikuwa na shida kwenye baraza la kata, tulimuita mwanasheria wa halmashauri ile ya manispaa Ilala, akaja akasikiza malalamiko yaliyokuwepo, gharama kubwa ya uendeshaji wa kesi, uonevu na kuvuka kiwango ambacho kimewekwa kwa mujibu wa sheria. Tulivunja baraza kwa viongozi wengine. Kwa kama kuna malalamiko katika eneo mahususi tupewe taarifa. Lakini vile vile tujue kwamba wanasheria kwa mujibu wa sheria hii, ili haya mabaraza ya kata yanaendeshwa kwa mujibu wa sheria ya mwaka 85 na maendeleo kufanyika marekebisho kadri muda unavyoenda. Kwa kama kuna malalamiko lazima tupewe, tuchukue hatua. Lakini mwanasheria wa halmashauri ana uwezo, kwa sababu tuzungumze mtu mmoja, idara ya sheria kwenye halmashauri ina wajibu huo. Ila kama kuna mwanasheria kwenye halmashauri yoyote hapa Tanzania ameshindwa kufanya wajibu wake na haendi kila siku, mbunge amepeleka malalamiko, wananchi wamelalamika, wamehukumu kesi kinyume na utaratibu, tupe taarifa tuweze kuchukua hatua kwa mwanasheria huo wakati wote kuanzia sasa. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa. Kwanza nimshukuru Naibu Waziri TAMISEMI kwa kujibu vizuri, lakini pia pamoja na hiyo aliyosema Naibu Waziri, changamoto hii kama Wizara ya Ardhi pia tumeiona, kwa sababu watu wale mashauri yao mengi yanahusiana na ardhi. Pamoja na hayo, wizara yetu kwa kusaidiana na msajili wa mabaraza akishirikiana na wanasheria katika halmashauri, tumeweka utaratibu wa kutoa mafunzo kwa zile kamati zote za mabaraza ya ardhi ya kata pamoja na vijiji ili kuweza kuwapa elimu na ukomo wa namna wao wanavyotakiwa kusimamia, kwa sababu wanapokwama mashauri mengi yanaenda kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Kwa hiyo tumeona kwamba tujenge msingi kule chini ili watu waweze kufanya kazi zao vizuri kwa weledi ili kupunguza malalamiko ambayo waheshimiwa wabunge wanasema.
Mheshimiwa Frank Mwakajoka.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na swali la msingi linalohusu baraza la kata, lakini pia mkoa wetu wa Songwe, Mheshimiwa Naibu Spika, hauna baraza la ardhi la wilaya. Na nimekuwa nalalamika sana kwenye bunge hili na Mheshimiwa Naibu Waziri alijibu kwamba jambo hili watalishughulikia haraka iwezekanavyo. Sasa hivi wananchi wangu wa Songwe wanakwenda Mbeya kwenda kusikiliza kesi zao na inasababisha gharama kubwa sana za kwenda kufika kule na kusikiliza kesi na kurudi. Je, ni lini baraza la kata litaanzishwa katika mkoa wetu wa Songwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Makazi, Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumjibu Mheshimiwa Mwakajoka swali lake alouliza. Kwa mujibu wa sheria tunatakiwa kuwa na mabaraza ya ardhi ya wilaya kila wilaya, na mpaka sasa mabaraza yaliyoanzishwa kisheria yameshafikia 100, lakini anofanya kazi yako 54. Na sisi tunasema kwamba tuko tayari kuanzisha baraza katika wilaya yoyote, ili mradi pawepo na miundombinu ambayo itawezesha kuanzishwa kwa baraza hilo, kwa sababu kama wizara hatujengi majengo kwa ajili ya mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya. Kwa hiyo kama wakiwa tayari, na nilipokuwa kule mwezi uliopita niliwaambia, walitoa hoja hiyo, nikasema tunachohitaji ni kuonyeshwa eneo ambalo litatosheleza kuweza kuwa na ofisi ya baraza la ardhi na nyumba ya wilaya.
Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Fakharia Shomari Hamis, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Fakharia Shomari Hamisi, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kufiwa na wazazi, migogoro ya familia, kutengana kwa wazazi, vitendo vya unyanyasaji na ukatili na umaskini katika ngazi ya kaya vimesababisha ongezeko la watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Taarifa ya utafiti ya watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani iliyofanywa mwezi Mei mwaka 2018 inayohusisha mikoa 6 nchini ambayo ni Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Dodoma, Arusha na Iringa, jumla ya watoto wapatao 6393 wakiwemo wa kiume 4865 na wa kike 1528 wanaishi na kufanya kazi mitaani walitambuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwezi Oktoba 2018 hadi mwezi Machi 2019, jumla ya watoto 2702 walipatiwa huduma mbalimbali katika mikoa ifuatayo: Arusha watoto 330, Dar es Salaam 475, Dodoma 337, Iringa 300, Mwanza 770 na Mbeya 447. Huduma zilizotolewa ni pamoja na huduma za chakula, afya, malazi, kurudishwa shuleni, stadi za ufundi, stadi za maisha, kuunganishwa na familia pamoja na msaada wa kisaikolojia na kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na wadau itaendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa malezi na ulinzi wa watoto wakiwemo walio katika mazingira hatarishi. Pia itaendelea kuwajengea uwezo wazazi na walezi kwenye eneo la stadi za malezi na ulinzi wa watoto. Aidha, serikali itaendelea kufanya tafiti ili kubaini kiini cha tatizo na kupanga mipango mahususi ya kupambana na kutokomeza tatizo la watoto wa mitaani nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho napenda kuchukua fursa hii kutoa rai kwa jamii kuhakikisha kwamba jukumu la matunzo, malezi na ulinzi wa mtoto linatekelezwa ipasavyo.
Mheshimiwa Faharia Shomari Hamis, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa maelezo yake mazuri ambayo yatasaidia wazazi ambao walikuwa hai na wanaweza kuwatumia watoto pasivyo kikawaida. Lakini nina masuala mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kuna baadhi ya barabara wanapotembea pembezoni mwa ile barabara utakuta mzazi na mtoto wake wanaomba ili waweze kujikimu kimaisha. Je, wizara yake suala hili wanaliona? Kama wanaliona, wanamnusuru vipi yule mtoto ili aweze kuendelea na masomo? Suala la pili, kuna baadhi ya watoto ni wadogo, wakati wa masomo utawakuta mitaani wanatembea na biashara, wengine za maandazi, wengine za matunda, na wakati wazazi wao wanajulikana na sehemu wanazokaa wanajulikana. Je, wizara yake itamnusuru vipi yule mtoto ili aweze kwenda shuleni kwa wakati ule wa masomo badala ya kupita mitaani na biashara akitembeza?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Faharia Shomari kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, labda nianze kwa kutoa haki za mtoto ni zipi. Serikali ya Tanzania tuliridhia mikataba ya kimataifa na tukatunga sheria namba 21 ya mwaka 2009 ambayo inatoa haki za msingi kwa mtoto. Naomba kwa faida ya waheshimiwa wabunge, ni vizuri wabunge na hata vijana ambao wako katika gallery, watoto ambao kwenye gallery waweze kuzitambua. Mtoto ana haki ya kuishi. Mtoto ana haki ya kuendelezwa. Mtoto ana haki ya kushirikishwa. Mtoto ana haki ya kutofanyishwa kazi nzito. Na mheshimiwa, katika sheria hii kifungu cha 14 kimeeleza vizuri tu kwamba pale haki hizi zinapokiukwa, serikali inaweza kumshtaki mzazi na kuchukua hatua ikiwa ni pamoja na faini isiyozidi milioni 5 na kifungo kisichozidi miezi 6. Nini ambacho sisi kama serikali tumefanya? Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kama nilivyoeleza katika majibu yangu ya msingi, tumeanza kufanya tathmini ya kina katika maeneo ya majiji kuweza kuwabaini watoto wale ambao wako mitaani. Na ukikaa ukiangalia, na tumefanya katika njia mbili. Moja, tumefanya katika mchana ili na kujua idadi yao, lakini vile vile tumefanya hili zoezi usiku, na tulichokibaini ni kwamba watoto wengi wanakuwa mtaani mchana, lakini usiku wanarudi, wengine wanarudi majumbani. Maana yake ni nini? Watoto hao wanafanyishwa shughuli za ombaomba na nyingine hizi za kufanya biashara. Kwa hiyo tumekuja na kampeni na kwenda twende sawa, ambayo moja ya jambo tutakwenda kulifanya katika kampeni hili ni kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, lakini vile vile tumejumuisha na hili swala la watoto ambao wanatumikishwa na kufanyiwa biashara mitaani kwa lengo la kuanza kutoa elimu katika jamii. Lakini nitoe rai kwa maafisa ustawi wa jamii katika ngazi ya halmashauri kuweza kufanya zoezi hili la kufanya tathmini katika maeneo yao na kuanza kwenda kuchukua hatua kwa wale wazazi ambao wanakaidi na ambao hawasimamii majukumu yao ya msingi na kuwatumikisha watoto kama ombaomba na kufanya biashara mitaani.